Wakaniingilia wawili mbele, mwingine nyuma, wakanifanyia kila mnyama. Walipomaliza huku akawa ananipiga.
Katika mkoa ambao mkuu wa mkoa ni mwanamke alafu mwanamke anabakwa, haikubaliki. Kamanda, nakupa siku 7 Jero awe amekamatwa na awataje watuhumiwa wake.
Ripoti hiyo nilishamjulisha hata RPC anayo na barua na ushahidi wa message aliyonijibu RPC kufuata baskeli yangu kule nani saa 6, ni ushahidi huo ninao, ambao ni mgambo wa nani wa huyo Jero. Unaona? Sasa wakati tuko kule ndo wakatushusha huko bondeni, wakatuweka sehemu moja, mimi na mke wangu, mtoto akamweka pembeni, wakatumwagia petroli ili watuchome moto. Kiberiti waliwasha kiberiti wakati sisi tupo pale tunaomba, waliwasha kiberiti mpaka njiti zikaisha, ndo wakashindwa kutuua, wakaanza kutupiga mabapa kwamba nyinyi washenzi, sisi tukatupe kwenye mikonge huko.
Mpelelezi wa wilaya ndugu Samson tumemwambia kabisa kwamba hili linalotengenezwa kuna mtu kabisa kabisa anaitwa Jeru Kasika. Huyu mtu ndiye anayetutesa. Kabisa. Huyu ndiye anayetutesa, na mimi ninaomba yeye amekiri kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Sasa kwa matamshi hayo amesema sisi tutakamata yeyote atakayetajwa katika mgogoro huu, atakayetajwa katika tukio hili. Sasa tunataka tuone anakamatwa Jeru Kasika, sio mtu mwingine.